Akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shayiri na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, "Uwape watu ili wale." Na mtumishi wake akasema, "Je, niwaandikie hiki watu 100?" Lakini akasema, "Uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza." Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana. Neno la Bwana.
Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Neno la Bwana.
Jaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haitoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisiwepo chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake.